Tumeambulia sare kutokana El Hilal ni wazuri na sisi ni wazuri. Wenzetu waliitwa Walamiogo kupitia timu hii, wengi wamejisahau. Jina la Walamiogo engineer kalitoa kwa walivyotolewa na hawa. Msimu ule ulioisha walicheza finali, hawa ndio waliwatoa. Kwa hiyo jina la Walamiogo lilitokea kwa El Hilal, na hapa hawatowaomba kucheza nao, lakini watakiwa waombe hawa wacheze nao, kwa sababu na wao wanacheza klabu bingwa kama hawa. Hawa pia walianzia mchujo pia, lakini Simba anaanzia hatua inayofuata. Maana wote walicheza panzia la ligi, sababu ile ni ngao ya jamii ya kimataifa, wote wamecheza, lakini sisi tumewaita tuoneshe kiwango chetu. Sasa tunacheza shirikisho ili tuone, na leo tumeona. Kwa hiyo Simba inaonekana iko tayari kwa ajili ya mashindano.
Matokeo haya mliyopata pengine hayawapi ishara yoyote ya kwamba huko mnapoenda kwenye kombe la shirikisho dalili mbaya kutokana na timu ambazo zinashiriki kule ni timu zenye kariba ya Al Hilal, Wydad Casablanca huko kuna Berkane.
Yani kwambie kitu, kiwango alichoonyesha Simba siku ya leo ni kiwango kikubwa kuliko hizi mechi mbili za ligi kuu alichocheza. Leo tumeona performance kubwa. Mimi nimefurahi, lakini kuna ndugu zetu wengine wamekaa mpaka kwenye magorofa wanashangilia Simba goli lilivyorudi. Yaani kuonyesha kwamba washaijua Simba ni bora msimu kuliko wao. Kwa hiyo wao waendelee kunywa supu zao za ng'ombe weusi, lakini sisi tutaangalia kuchukua pointi tatu na mabao. Wao wanywe supu zao tu.
Goli la Ateba, goli la Ateba, usajili mpya, mechi ya kwanza anafunga.
Ah, bonge la
Maana tunafunga ehe.
Tuanzie hapa kwa Ateba.
Ehe. Kwa Ateba mchezaji mzuri, na ndio kilichonifanya nije leo nije nimwangalie, kwa sababu wale wengine wote nimewaona kwenye Simba Day. Kwa hiyo Ateba peke yake ndiyo nilikuwa sijamuona. Leo nimekuja, sina doubt wala sina cha kufikiria, hela yangu haijapotea nayochangia kwenye jezi.
Umeenjoy kumwona Kibu Denis leo?
Kwa nini nisienjoy? Si mwanangu eh? Si mchezaji wa Tanzania yule bwana. Na nataka niwaambieni nyinyi waandishi wa habari, msipende sana kuwaponda wachezaji wa Kitanzania, mnawakosea. Kwa nini mnawaponda? Kibu karudi, Kibu alikuwa na matatizo, Kibu kafanyaje? Kajirudi, ni binadamu, si ndio? Kama karudi basi tumpokee, tusiwe na tabia ya kuponda wachezaji wetu. Kuna baadhi ya vyombo vya habari vinapenda sana kuponda wachezaji wa Simba, lakini mtabadilika tu, kwa lazima mtake msitake, mtabadilika.
Simba hiyo atabadilika.
Yaani Simba sawa sawa na kifo na binadamu, yaani utakuja tu, lazima ufe, na hii timu lazima mtakufa tu.
Hakuna tarehe 19 Septemba ukikutana na Young Africans kwa Simba hii unamfanya nini?
Ehe. Nani Simba itajulikana hapo hapo, yaani hapo hapo patajulikana. Ndio maana nakwambia ukiweka chuma mimi naweka nondo, ukiweka panga mimi naweka hengo. Mwenzio kakimbia, hajajibu swali langu kakimbia. Kwa hiyo na mimi ndo ninakwambia hatari kubwa inakuja. Tulieni waandishi wa habari, ile timu inatengenezwa, tulieni, habari kubwa inakuja, mtarudi vile vile kutufukuza fukuza, mnatutafuta.
Mna swala la kumpa kocha muda?
Muda wa nini?
Mashabiki wa Simba wengi wanazungumza kwamba tumpe muda mwalimu, anaweza akaitengeneza Simba vikawa bora kuliko hii.
Muda wa nini? Ah, kwa kumpa muda endelee kutengenezwa timu, ndio hilo nalo liongea sasa hivi, lazima litakuwepo.
Na swala la ubingwa msimu huu,
Kwa nini lisiwepo?
kwa hiyo muda apewe na ubingwa.
Situko kwenye mbio shekhe, na ndio maana nimeagiza viongozi wote wa Simba watembee na timu, ikiwezekana hata tajiri naye siku moja aende hata Zanzibar, aende wapi, si tunacheza ligi, anakuja KMC hapa, vijana wakimuona pa wanajua tajiri yupo, tajiri akataliwi.
Mzee Said, unazungumzia vipi ule utatu mtakatifu uliokuwa unaongea?
Utatu mtakatifu mwenyewe hayupo leo, mwenyewe
Utatu ule wa Barua.
Hajacheza roba.
hayupo, mwenye ule utakatifu mwenyewe hayupo leo. Mohamed Hussein kijana nampenda sana, kijana ana adabu, kijana anaujua mpira.
Lakini pia umemwona Valentin Nouma, unamzungumzia vipi?
Wote wachezaji wazuri shekhe, hakuna pale utakayembeza. Na kuna tabia moja mama, nataka nikwambie, upande wa pili wanachukua vivuli vya wachezaji wetu, sijui na hili tumeshalijua.
Kwa nini? Nini?
Wewe ni sasa hivi vivuli vitabaki vile vile vivuli.
Mnakuwa